Secretary, mnaweza mkawa mnapanga na hiyo, unatoa vijana unapeleka kwenye ofisi tofauti tofauti, wanaenda kujifunza ABCD, wanakutana na wataalamu pale, wanawapa ABCD nyongeza. Hizo ndizo practical tunazozizungumzia. Kwa hiyo vijana sio mnafungia sana ndani, pamoja na humu ndani, lakini pia tuna wadau wako nje. Kwa hiyo tuone namna gani ya kutumia wadau katika kuhakikisha kwamba vijana hawa practically wanakuwa vizuri, kwa sababu mimi mwenyewe wakati na contest kuwa mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi kanda ya Ziwa, tulikuwa ni watu wengi, na katika lile kundi lote lile tuliingizwa, tulikuwa watu karibia 10 ambao tulikuwa tuna contest hiyo nafasi. Kwa hiyo kila mmoja alikuja na nguvu yake jinsi anavyofahamu. Interview tuliingizwa ilikuwa ya theory, tukakaa tukapigwa maswali. Sasa wewe unataka uwe mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi, hujui kushika hata nyundo, hujui kukata hata msumeno, hujui hata kuunga umeme. Kwa hiyo tuliingizwa practical pale karibia fani zote, lakini mimi ndio niliibuka na kuwa kidedea. Juzi nilikuwa na vijana tunafanya kazi moja sehemu fulani, walishangaa, walipigwa butwaa. Ah, mkurugenzi, kumbe ni fundi seremala. Vijana walipigwa butwaa, lakini nilipiga kazi vizuri. Uje kwenye ujenzi, uje kwenye umeme, uje kwenye magari, uje kwenye nini, uje sekretari wangu nikushikie ile typewriter, ndio basi kabisa pale. Tukiwekeana dakika pale alipata. Uje kwenye kompyuta. Kwa hiyo practically vijana ni lazima muwe vizuri, na practically maisha haya usijilimit. Let the sky be the only limit of your life, lakini sio wewe mwenyewe ujiwekee mipaka. Yaani wewe bado kijana, jifunze, yani jifunze mambo mengi kadri uwezavyo. Nenda kwa watu wa umeme, chungulia pale, jamani, hapa kwenye mambo ya umeme kuna nini naweza nikafahamu. Unafahamu ABCD ya mambo ya umeme. Yaani wewe unakuwa ni mwizi wa maarifa, mwizi wa lugha, unakuwa unajua mambo mengi mengi. Sasa unapokuwa unajua mambo mengi mengi, dunia ndio inayohitaji vijana ambao wako flexible kwa namna hiyo. Hata sisi katika staff tunapokuwa tunapata staff, tunaona huyu anajua hiki, anajua hiki, anajua hiki. Hao unakuta watu wanaokubalika vizuri na kwa haraka zaidi. Kwenye interview unapitia hayo maeneo yote, hasa theory na practical. Sio unafika unapewa mtihani, huu hapa mtihani, kaa hapo, unapewa masaa kadhaa au dakika kadhaa, jibu huo mtihani. Tena mtihani wanakupatia wa masomo yako uliyoyasoma ndani. Projector huwa ni muhimu sana. Kwa leo tunatarajia kuona watu wote kwenye presentation mnatumia projector, mnatuonyesha actual places mlizokuwepo mlipokuwa mnafanyia field. Tulikuwa tunawaelekeza, tunawaambia piga picha mazingira yote mnayofanya field, piga picha, rekodi video, ili sasa tukija hapa mnatuonyesha. Wewe unatakiwa mnatuonyesha hapa, na sisi ambao hatujafika Mwatex tunaiona, kumbe hii ndio Mwatex, si ndio? Ambao hatujafika Dar, at least tunaona picha, kumbe hii hapa ndio Dar, hili ndio hata daraja la Mfugale, hii ndio treni, hii ndio nini, si ndio? Mtuonyeshe vitu hapa, na nina uhakika hata walimu na nyie mlivyokuwa mnawatuma vijana mliwapa mwongozo kwamba pamoja na kwenda kujifunza ABCD, lakini haya hapa pia ni maswali ya kitafiti ambayo inatakiwa muende myafanyie utafiti, mkirudi mje na majibu. Baada ya kusema haya machache, tuna waandishi wa habari ambao na wao pia wametutembelea. Kwa hiyo hizi habari zote zinazokuwepo hapa baadaye zitakuwa hewani. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nipende kutamka kwamba sasa tumefungua rasmi na tunaomba sasa vijana muwe huru na walimu sisi tuwe huru kuuliza maswali.
Kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia vijana waliokuwa wameenda kujifunza kwa vitendo, kwa maana field practical, ripoti zao zikoje na walijifunza nini kutoka huko. Kwa idara yetu tuliwapeleka vijana katika sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa walienda sehemu ambayo ni zoo, sehemu ambapo wanyama wanafugwa. Tulikuwa na sehemu mbili, Dar es Salaam Zoo na Kasa Zoo. Tumefanikiwa kuangalia kwa namna gani wamejifunza, vitu gani walivyovipata, lakini pia changamoto zao. Ili utoe huduma lazima uwe na mteja. Kama huna mteja, ina maana walishindwa kujifunza kwa usahihi kama ilivyotegemewa. Lakini pia kuna mafanikio mengi mengi ambayo wameyataja, yakiwemo kwamba wamepata vitu vipya ambavyo ni vigumu kuvipata katika taasisi hii, lakini pia wamejifunza namna ya kuishi na watu tofauti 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 na ambavyo walikuwepo hapa kwa eneo la chuo.
Vijana tunawapeleka field attachment, mafunzo kwa vitendo, wakiwa kwenye viwanda mbalimbali na workshop mbalimbali na garage mbalimbali. Huko wanajifunza vile wanavyojifunza huku nadharia na vitendo. Sasa wanakwenda kwenye mazingira ambayo ni nje ya maeneo wanakojifunzia. Huu ni utaratibu wa chuo kulingana na mtaala wa Vocational Education and Training System ambao unahusisha nadharia, vitendo pamoja na field attachment. Anapokamilisha mafunzo yake ya field attachment sambamba na mafunzo ya practical anayopata sambamba na nadharia, basi sasa anakuwa mahiri, anaweza akaendelea na mafunzo, anaweza akaajiriwa, lakini pia anaweza akajiajiri yeye mwenyewe.
Kwa muda wa mwezi mmoja nilikuwa field Musoma au MUWASA, ambapo nilijifunza vitu vingi ikiwepo jinsi ya kupima microorganism ambazo zinapatikana ndani ya maji na vitu ambavyo vinatakiwa, jinsi ya kutibu maji na jinsi ya kuchanganya kemikali ndani ya maji. Hivyo hivyo nimeweza kuwa na confidence juu ya kupima hayo maji na kuishi na watu vizuri na kuweza kufanya ufasaha juu ya kupima maji. Vile vile nipende kuishukuru taasisi ya Profesa Mwela Foundation ambayo imeniwezesha nikaweza kujifunza mambo mengi kadha wa kadha. Wamenisapoti kwa hali ya juu sana mpaka mimi kufikia hatima ya kumaliza field. Na karibuni sana katika chuo cha Mwela.
Nasoma kozi ya utalii pamoja na hotel management. Field yangu nilifanyia katika hoteli ya JJ iliyopo Katoro. Nashukuru taasisi ya Profesa Mwela ilinisaidia katika mafunzo yangu ambayo nimeenda kupata mafunzo mbalimbali ambayo yatanisaidia katika maisha yangu, hata nikienda mtaani naweza nikajiajiri mwenyewe. Taasisi ya Profesa Mwela inatoa fursa kwa vijana, hivyo napenda kuwakaribisha kama vijana wajiunge katika chuo hiki.
Mimi field yangu nilifanyia kwenye hospitali teule ya Bunda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yote yalifanikiwa, na katika ujifunzaji wangu kwa vitendo nilipata au niligain vitu vingi kwenye hospital. Kwa mfano, nilienda kule nikiwa sifahamu namna ya kupima malaria, yani ile kwa vitendo, nilikuwa sifahamu namna ya kupima madonda ya tumbo, namna ya kupima homa ya ini, namna ya kupima UTI, namna ya kupima grupu la damu, namna ya kupima wingi wa damu, namna ya kupima full blood picture, yani picha kwa njia nani, picha kamili ya magonjwa yaliyo kwenye damu. Baada ya kwenda field hapo kufanyia kwenye hiyo station ya Bunda Hospital, ni IC au mambo yote niliyafahamu, na mpaka leo hii niko mahali hapa kwenye chuo cha PM Professor Mwela Foundation nikiwa na shauku kubwa moyoni ya kwamba kimenisaidia, kimenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Napenda kukishukuru sana chuo cha Professor Mwela kwa kutupa nafasi au fursa sisi wanafunzi ya kwenda field, kwa maana tukiwa huko field kuna vitu vingi ambavyo tunavigain. Kwa hiyo watu wote mimi nipende kuwakaribisha kwamba karibuni sana kwenye chuo cha Professor Mwela Foundation kwa ajili ya mafunzo na kwa ajili ya kugain knowledge na skills mpya. Karibuni sana wote.